Hongera sana P Mawenge, umekuwa ukifanya kazi nzuri inayohusiana na jamii. Umeshawahi kutoa nyimbo tofauti tofauti kama vile Mafuriko, Fistula, lakini pia hili jambo la Kariakoo limekugusa na moja kwa moja umeingia studio na kutoa wimbo ambao unaitwa Pray for Kariakoo. Una nini cha kuzungumza kuhusiana na wimbo wako huu kuhusiana na Kariakoo?
Kwanza kabisa mimi kama mkazi wa Dar es Salaam na nafanya shopping zangu sana Kariakoo, ili lingeweza kuwa hata langu, yaani janga lingeweza kunikuta hata mimi. Kwa hiyo kwa namna hiyo nayo ifeel, je, na feel wenzangu ambao wamekutana na hili janga wanajisikiaje na wao, social. Kwa hiyo kuna namna ya kuonesha kuwa niko pamoja nao kwenye hili, kwa sababu linaweza kutokea kwa mtu yeyote ambaye anatembea maeneo hayo. Wao hawakupanga kwamba natoka hapa leo niende Kariakoo nikaangukiwe na jengo, wala ni kama ambavyo sisi tunasema naenda kununua viatu, naenda kununua nguo, narudi zangu nyumbani salama, na unawaambia nyumbani nikirudi nitafanya hivi na hivi na hivi, kwa sababu unajiwekea mipango yako. So hata wao imewakuta kwa namna hiyo. Lakini la pili niseme tu, sisi wote ni binadamu. Hata kama ningekuwa siko Dar es Salaam, niko Mbeya, niko Mwanza, niko Ulaya huko, lakini kwa sababu ni mwanadamu mwenzangu amekutwa na tatizo kubwa kama hilo, maana yake anatakiwa kuguswa kama mwanadamu mwenzake. Kwa hilo ni la lazima kama mwanadamu. Usipoguswa na hilo, maana yake wewe sio mwanadamu mwenzetu, kuna namna upo, umeona. Kwa hiyo kama mwanadamu nimeumia pia, kuna watu wameumizwa, watu wamepata hasara, watu wamepoteza maisha. Hilo ni jambo la kunigusa.
Oh yeah.
Lakini la tatu, kama msanii sasa, hii ndio sehemu niliyojichagulia kwa ajili ya kuongelea jamii. Sasa kwa nini nisiongee kuhusu hilo? Na ni janga kubwa kabisa. Kwa kama msanii nikasema nitatumia gharama zangu, nitatumia muda wangu, nitatumia chochote ambacho naweza kukifanya ili niweze kuandika, niweze kufika studio ni rekodi, niweze kutoa wimbo na kuwafikia watu kokote walipo, ili wajue kwamba jamani, Kariakoo, Dar es Salaam, Tanzania umetokea janga hili.
Oh yeah. Moja kati ya watu ambao wanatazamwa sana kwenye matukio ya kijamii ni wasanii. Nimeona jana Bijams alienda Ruby, lakini pia kuna comment unaona mtu mnaenda kutafuta kiki kwenye matatizo, msipoenda pia mnaambiwa wasanii hawajaenda na vitu kama hivyo. Wewe unadhani play kubwa ya wasanii wanatakiwa play nini kwenye issue kama hii ya Kariakoo, wewe kama msanii sasa? Kwa sababu wakienda kama vile maeneo yale inaonekana kama ni kiki, wasipoenda inaonekana kama hamjashiriki. Wewe kama msanii unatamani labda wasanii wenzako wafanye nini zaidi?
Yaani kwa mtu ambaye anasema aliyeenda kama msanii, kama kioo cha jamii, anatafuta kiki, huyo mtu anakuwa na matatizo makubwa ya akili, makubwa sana. Kwa sababu basi angesema hata waziri mkuu ameenda kutafuta kiki, kwa sababu angesema hata rais kuposti anatafuta kiki. Watu wameguswa na hili brother. Mtu anapopata wasaa, anapopata nafasi akaitumia kwenda kuona yaliyowakuta wenzake, at least kuonekana ameshiriki, hata kutoa jiwe moja tu kwenye yale yaliyowaangukia watu. Yaani huo ni mfano bora kabisa kuwaambia watu kuwa tunatakiwa tujitokeze kwenye haya maeneo. Sasa mtu amejitokeza kwa kuhamasisha wengine ili waseme Abby Chams ameenda, aisee ngoja na mimi na nafasi niende. Aisee Ruby ameenda, ngoja na mimi nimepata nafasi niende. Hiyo ndio inatoa ile hamasa kwa wenzako kujihusisha kwenye mambo kama hayo. Sasa mtu umeenda hapo unaambiwa umeenda kuuza sura. Ukienda kwenye msiba leo watu wanaenda kwenye msiba pia wa Kinkiki nadhani wanamwaga pale. Ukienda pale unaweza kuambiwa pia umeenda msibani kuuza sura. What are you? Yani nyinyi watu mnataka mueje? Yani watu wafanyeje sijui. Kwa hiyo mimi mtu anayewaza vitu kama hivi kwa negativity, as I say, mimi ni P. P is always for positivity. Kwa hiyo mimi nikiona mtu ana relay kwenye negativity huwa namuona mtu wa ajabu, namuona mpuuzi wa mwisho kabisa. Wapeni moyo. Mtu akienda pale sema tunashukuru Abby Chams umeenda hapo, umeonesha hata nia kwa watu wengine pia kuwafariji na kuwahimiza waweze kufanya hivyo ulivyofanya wewe. Yaani mpe mtu credit kwa kitu kizuri alichofanya. Kwa hiyo watu sijui wakoje wakoje, rafiki yangu. Kuna wakati inaumiza, lakini tutaelekezana hivi hivi kidogo kidogo.
Chochote ambacho uko nacho P Mawenge kuhusiana na hili la Kariakoo, labda ni tunasema labda ushauri kwa jamii na serikali kwa ujumla, ni nini ambacho unatamani kuzungumza nao?
Kwanza kabisa nitoe rai kwa serikali, tujitahidi sana, tujitahidi sana kuhakikisha tunapata vifaa bora kwa ajili ya uokoaji, kwa sababu inatokea sana. Mara nyingi watu wanatoa shutuma kwamba vifaa vinavyokuja sio salama kwa uokoaji, sio sahihi kwa uokoaji, sometimes vinachelewa, kwa sababu unakuta vifaa hivyo hivyo pengine vinatumika kwenye maeneo mengi, viko vichache. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa serikali, Watengeneze mfumo mzuri wa upatikanaji wa pesa kwa ajili ya kununua vifaa vya uokoaji, iwe ni kwa namna yoyote, uokoaji wa moto, wa ajali kama ya majengo, wa maji na vitu kama hivyo. Yaani vile tunavyosemaga wananchi tunakatwa za matozo kwa ajili ya kuingia kwenye mifuko ya serikali, nadhani zingeingia kwenye mifuko kama hii ingeleta maana kubwa zaidi. Kwa hiyo niwape moyo serikali kwanza kwa jitihada zote walizozifanya, lakini niwape pia mawazo yangu hayo madogo, lakini naamini yanaweza kusaidia sana, kwa sababu usalama wa raia, usalama wa mwananchi, usalama wa Mtanzania ni priority namba moja kuliko chochote. Kwa hiyo it's better tuweke nguvu zetu hapo. Lakini ya kingine pia nitoe pongezi sana na shukrani nyingi kwa kila mwananchi aliyeshiriki kwenye zoezi la uokoaji, sababu nimeona pia ukiachana na vyombo vya dola kushiriki, lakini pia wananchi wenyewe wamejitoa kwa namna kubwa kusaidia wenzao. Kwa hiyo niwape moyo jamaa zangu, niwaambie wasife moyo, waendelee hivyo hivyo, tuko pamoja nao kwa namna yoyote ile. Mimi hapa nilipo naongea na wewe kwenye interview, ndio najiandaa kuelekea Kariakoo. Chochote nitakachoweza kukifanya basi nitakifanya kwa namna yote nayoweza, lakini kuonekana tu nimeguswa, lakini pia kushawishi watu wasife moyo kwenye hilo wanaolifanya, kwa sababu tusipoenda pale wanasema kwa nini tunafanya sisi tu, wenzetu wamelala nyumbani, kwa nini tunafanya sisi tu, wenzetu wanaangalia kwenye simu. So ni kujitokeza ndio maana kubwa sana kwenye maafa kuliko kuyafanya tu mtandaoni. Kwa walio mbali na walioshindwa it's okay, lakini wanaweza kupata nafasi kufanya hivyo.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.